TV.
Baada ya hapo pia wasomaji watakuwepo, na leo wako hapa wasomaji wazuri, na wale wanaofuatilia mitandao hakuna shaka wanafahamu. Mbele yangu msafara nilokuja nao una watu wengi, lakini nikianza kuwataja mashekh wahadhiri, mimi nikiwa miongoni mwao. Lakini kwanza mhadhiri mwingine ambaye atazungumza na ni mara ya kwanza kufika hapa, anaitwa Sheikh Shafi Shomari. Ni mtaalamu sana wa mambo ya hoja ya Biblia, ni mtaalamu kweli kweli, Mwenyezi Mungu kampa ulimi huo. Nitamsikia leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nimshukuru sana shekhe wangu mdogo wangu Shekhe Uthmani kwa kunipa nafasi na mimi kufika huku, kwa sababu sikutarajia kwamba ipo siku nitafika huku, lakini aliponiambia bwana kaka, tunahitajika tukafanye dawa, nikamwambia kwa sababu dawa ni kazi yangu, basi acha nibebe begi twende tukafikishe maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu amlipe na amuondolee husda. Lakini mi mara ya kwanza kufika huku na nimepata historia, nilikuwa naogopa sana ule mlima, maana nimeambiwa ukienda Lushoto kuna mlima huo hatari. Lakini alhamdulillah tumesafiri tumefika na ndugu zangu hapa. Lakini tazama uzuri wa Uislamu ulivyo. Tazama namna Qur'an ilivyosomwa na Ankoidi kwa ufundi. Inawezekana hata maana hatujui, lakini ule utamu uliokuwepo tunajisikia raha.
Mashallah. Naam, naam.
Ndo Qur'an ilivyo. Ile ikisomwa kwa madoido basi unasikia raha. Unajua mi muumini wa sauti nzuri, kwa sababu mi kazi yangu naamini sauti nzuri inamvutia hata mtu kuja kuswali msikitini. Hata wasiokuwa Waislamu wakisikia sauti nzuri ya Qur'ani huwa wanapatwa na kitu katika nafsi zao. Kwa mfano, mheshimiwa aliyefariki rais wetu Magufuli, pale Ikulu Samia alisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, akasema sijui maana lakini imenikaa moyoni, akamtia milioni 5.
Naam. Naam. Takbir. Naam.
Basi mashehe, hata adhana zipigwe na watu wenye sauti nzuri kidogo, eh? Wazee wetu basi, mshafika umri umekuwa mkubwa sana, mwapishe vijana mbele, nyi mwalimoto.
Naam, naam.
Unajua kuna mtu mwingine anakimbia msikitini kuswali kwa sababu anaiswalisha sauti lake baya tu. Na mwingine anakuja msikitini kuswali kwa sababu anakuambia yule bwana akiswalisha, yani sauti yake tamu, sitaki amalize. Kuna rafiki yangu alitoka lake Uingereza na rafiki yake mmoja mzungu, wakashuka airport pale kama saa 11 alfajiri. Pale kuna msikiti mmoja mkubwa umejengwa mzuri sana. Kuna kijana mmoja akawa anapiga adhana kwa Hijazi ile, unajua Hijazi mambo yake, sauti moja hatari sana. Yule mzungu sio Muislamu, lakini ikamuingia, kamuuliza nini hiyo? Yaani haelewi nini, mbona ina sauti nzuri? Jamaa akaona mimi ndo namkoleza hapa, akamwambia hiyo adhana. Adhana ndiyo nini? Akamwambia adhana Waislamu Wanaitana kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, kuswali. Mzungu akauliza, ina maana wito ndo mtamu namna hiyo? Hiyo swala yenyewe itakuwaje? Yaani kama ule wito wa kumwitia mtamu, kile anachoitiwa akafanye kitakuwaje?
Tamu zaidi.
Manake kitamu zaidi. Jamaa akamwambia hiyo swala ndo usiseme sasa, ndo ina sauti tamu kweli kweli. Jamaa akasema kweli Uislamu. Kumbe wale wana akili wakawa wameweka katika kichwa yule mzungu. Katembea tembea wakafika Yombo huko kama saa 7 kasoro. Kuna mzee anang'ang'ania kupiga azana kama ya babake. Allahu akbar, Allahu akbar. Yule mzungu akastuka. Hiyo nayo nini? Mbona inafanana kama lakini mbona sauti mbaya? Jamaa akafikiria, nitamtokaje wewe? Akamwambia hii ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Jamaa akasema kweli Uislamu dini. Kuswali jambo zuri na sauti inakuwa nzuri, kuzika jambo baya baya na sauti linakuwa baya kweli kweli. Sasa Koidi katufurahisha hapa, Mungu amlipe.
Amin.
Ndugu zangu, sisi ni watu sote hapa ni wanadamu. Ukishaumbwa mwanadamu katika dunia umebeba dhima kubwa sana, na hofia siku ya Kiyama, watakuja watu siku ya Kiyama watalia, kisha watatamani Mungu angewaumba wanyama ili siku ya Kiyama wageuzwe kuwa mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa nini aliye kwamba bora duniani angeumbwa mnyama ili siku ya Kiyama akageuzwa mchanga? Kwa sababu duniani hakufanya kile ambacho Mungu anataka. Kuna watu mnadhani mmeletwa duniani kuja kufanya ya kwenu. Kuna watu mnadhani mmeletwa kuja duniani kula, wengine kutengeneza maisha, wengine kufurahi. Hapana, ipo source ya kuumbwa kwetu. Tazama namna unavyokuwa katika tumbo la mama yako. Babako na mamako wanapokutana katika tendo la jimai, starehe zao, baba akikohoa mkohoo mmoja anatoa mamilioni ya spam yanayokwenda katika fallopian tube, kisha yanakaa baina ya siku 7 na siku 14 yakisubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama inayoitwa ovary. Inaingia mbegu mbili tatu ama moja, kisha Mungu anazichukua anasema faja'alnahu fi qarari makini, vinawekwa katika sehemu iliyotulia. Mababa wangapi na mama wangapi wakikutana wanatumia mpira salama kondom au dume, ili mradi mke wake asishike ujauzito. Lakini mimi na wewe, Mungu tazama alivyomshika mkono mamangu na mamako, babangu na babako, hajatumia mpira wowote. Kina mama wangapi wakishaona amebeba ujauzito wanakwenda hospitali wanachoma sindano, ama mtu kachukua kisamvu chake kakitwanga twanga, we anakunywa ule uchungu unaenda kusafisha ule ujauzito. Mimi na wewe wakati tupo katika matumbo ya mama zetu, Mungu alimshika mkono mamangu na mamako, hakunywa kidonge wala hakuchoma sindano. Kina mama wangapi mnasoma katika vyombo vya habari na kuona kwenye TV na kusikia kwenye redio, kajifungua mtoto wake, mama yule kachukua mtoto wake kaenda kamtumbukiza katika shimo la choo, ama kachukua mtoto wake kamtia katika kiroba kamtupa katika midizi, ama mwingine kamtupa katika mfereji. Kitoto kinakaa dakika 45, nusu saa, dakika 25, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mifuko akatutupa midizini. Anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kufanyaje? Maya hapa inakataa, sio? Lakini kuna kanuni, kukanusha kitu kwa kukataa maanake kukubali, eh? Huendi sokoni? Hapana. Hii sasa unakanusha lineno huendi lile, tafsiri yake unaenda. Sasa wakati unatiwa roho katika tumbo la mama yako, manake unakaa 43. 40 ya kwanza pande la damu, pande la nyama, 43 unasiwatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika anakuja anakupulizia roho katika tumbo la mama yako. Siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000.
Naam.
Nani alikuwa anakulinda kwenye tumbo la mama yako? Nani? Na anayekulinda anataka nini? Anataka akulete wewe Lushoto huko, akulete huko kwa kina Sheikh Othmani Michael kwa lengo wewe uje ufanye ibada, kisha atakulipa. Hiyo ndio siku naingia mkataba na Mungu wa mambo manne. Moja katika mkataba utaitwa kwa jina Khalfan bin Saidi, Asha binti Athumani. Mungu kanituma anataka kupeleke duniani ukafanya ibada. Miaka mingapi na kutosha kukaa duniani? Utawaza, utafikiria, nipe miaka 60. Unaulizwa inakutosha kweli? Inakutosha hiyo? Inanitosha. Dondoka saini. Unadondoka saini. Fatuma Abdalla kati ya miaka 60, Asmani Hamisi kaandika miaka 30. Kuna watu mmeandikisha miaka 40. Kuna watu 30, kuna watu 29, wengine 28. Inawezekana si katika msafara wetu mmoja wetu asirudi ikawa siku kamalizia huko.
Allahu Akbar.
Kila mtu ana siku yake. Ingawa nyi vijana watu wa sasa mkiambiwa kufa mnaona ujinga. Hakuna mtu anayeamini kuna kifo cha makusudi. Nyote mnasema vifo bahati mbaya. Sasa mimi nakwambia vifo vyote makusudi. Hakuna kifo cha bahati mbaya hata kimoja. Wa makana linafsin antamuta illa tena kitaban, acha muda ule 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 utia saini. Sheikh Osman hata vibaka barabarani kapola kakimbia kanyosha barabara, basi watu huyo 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 wakamkamata wakampiga akafa. Vibaka wenzio akikaa maskani wanatia na ujinga. Yule kufa kataka mwenyewe. Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwa nini hiyo asikungie? Iba kimbilia kwenye midizi kwa atakuona nani? Basi hata wewe tukikupa habari ya msiba, mzee Saidi kafa, utauliza vipi alikuwa anaumwa? Unaambiwa sukari bwana, miezi 6 mpaka imemuondosha duniani. Unajileta yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi aka. Alafu kila asubuhi wanafanya mazoezi. Unajiwithdraw, unajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzio afe. Anakuambia kwenye maisha yako ashaye kuona mimi napanda bodaboda. Wale sio madereva, ndio maana mimi sipandi. Mtu anajitoa. Anasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu wa innahum mayitu. We Muhammad maiti na umma wako maiti vile vile. Imekuja al-i'tibaru ma sayakun, imekuja kinazingatiwa kile kitachokuja kuwa. Muhammad anatembea anaambiwa maiti. Si tunatembea tunaambiwa maiti. Kwa nini? Mfano wake umechukua sufuria na maji na unga chini ukaeka moto kwa unasonga. Mtu akikuuliza unapika nini unamwambia ugali. Kwani ule ugali sheule? Haujatimia kwa ugali lakini unataja la mwisho. Au umechukua jiti lako unakata msumeno, unakata mti. Unakata nini? Mbao. Kwani ile mbao she? Lakini unataja la mwisho. Ndugu zangu, tutakwenda makaburini. Tutakwenda miaka yetu 60 70 tumemaliza. Ukizidishiwa 80 umepewa zawadi. Na Mungu akikupa miaka 80 hakuachi bure. Wa man nu'ammiru, na ukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Miaka 80 utatembelea mkongojo. Miaka 80 chakula utalishwa. Miaka 80 utakogeshwa, lakini 60 70 umemaliza.
Kama una 59 kakaangu unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndio safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu, nimepewa muda mchache na mimi nimegusa tu, lakini kesho inshallah nitasema sana, tuseme inshallah. Kwa hiyo kule tulipotangaziwa, naomba tujae kwa wingi, kutakuwa na dua na tutasema kweli kweli, tuseme inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.